Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nadhani mkuu wa wilaya ameanza vizuri katika mazungumzo yake, na ili nisipoteze muda sana katika hili, niombe tu kama alivyoelekeza ndivyo tutakavyofanya, lakini kwa wale watakaopata fursa ya kuja kutoa hoja zao hapa, ukija hapa achana na mambo ya mheshimiwa, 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 mheshimiwa. Wewe ukifika hapa sema jina lako na changamoto ulionayo. Ukipenda utasema unatoka mtaa gani, lakini cha msingi ni jina lako na changamoto ulionayo. Baada ya kusema hayo, uwanja ni wa kwenu. Karibuni tuendelee na kazi. Asante.
Mi kero yangu ni Hosea. Nimemlipa miaka 4 iliyopita, mpaka leo sijapata hati wala sijui chochote kinachoendelea. Namdai viwanja viwili, hajapima yani. Nimelipa 400,000, hajaleta chochote, nampigia simu anajibu jeuri. Tumepoteza kwanza time value ya money, tumepoteza muda, afu tunazidi kukaa squatter. Mtu akikaa squatter ina maana mtu atambuliki, which means hatuna identity. Muda wote mtu anaweza kusema hapa toka, tukakimbia. Kwa hiyo sisi vijana tunajiajiri kupitia ardhi. Unajua value ya ardhi ikoje. Ukizungumzia ardhi unazungumzia maisha ya watu. Kwa hiyo mtu anachukua hela ya mtu miaka 4 unaingia mitini, tunakupigia simu unajibu jeuri. Na mpaka sasa hivi sijasikia hatua yoyote huyo mtu amechukuliwa.
Naitwa Primitiva Mgaya kutoka mtaa wa Msigani.
Gani? Primitiva.
Ndiyo, niko pale toka mwaka wa 90.
Ndio.
Mimi ya Hosea ni mmojawapo, lakini sasa kilichokuja kutokea, tuliambiwa kwamba manispaa ndio inayosimamia sasa badala ya Hosea kwenye kikao tulichokaa.
Ndio.
Sasa mpaka leo mimi sijaona chochote kinachoendelea katika maeneo yetu.
Ulitoa shilingi ngapi?
200,000.
Sawa.
Ndiyo.
Naitwa Wajihi Athmani Kajugusi. Waheshimiwa, changamoto kubwa katika urasimishaji huu hususan kila anayekuja anamlalamikia Hosea, Hosea, Hosea. Katika mtaa wetu huu wa kwa Yusufu tunaweza kusema kwamba tumepata unafuu, tunapata hati, lakini hati hizi ukija kuangalia kwa asilimia kubwa baada ya Hosea kutuingiza mjini ni kwamba sasa imewalazimu wananchi kuingia mifukoni mwao kutoa asilimia ili mradi waweze kupata hati ya maeneo yao. Sasa changamoto kubwa, Hosea kipindi anaingia mkataba na wananchi, yeye ndo alikuwa mkalimishaji wa haya mambo yote, lakini Hosea amekimbia. Serikali imekuwa tukiona jitihada kubwa ambayo inaifanya kwa Hosea, lakini tumekuwa tukisikia anawekwa ndani, anafanyaje, anawekwa ndani, anafanyaje. Hatuoni effect yake kwa sisi wananchi ambao tunaumia. Sasa tunaingiza hela zetu mfukoni, tunatoa ili mradi tuweze kupata haki. Kwa hiyo ushauri wangu, huyu Hosea ambaye analalamikiwa kila siku, hizi fedha ambazo wananchi tayari sasa wamezitoa, watapataje hizi fedha kuzilipa?
Mimi naitwa Nyambaria Jafari Kitonge, siko mbali na walalamika wenzangu Hosea.
Ndio. Ndio.
Huyo Hosea niliingia naye mkataba au tuliingia naye mkataba wa kutupimia maeneo yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi na maeneo mawili ambayo nililipia, kwa hiyo nilitoa kama 400,000.
Ndio.
Lakini hapa katikati nikaambiwa kuna utaratibu tena wa kutoa pesa nyingine ili si kumlipa mtu anaitwa Global. Hizo pesa mimi
Ukaambiwa na nani?
nafikiri katibu wa urasimishaji
Ninyi wenyewe mlikubaliana huko kwenye mtaa, si ndio?
hatukubaliana, hiyo ililetwa tu.
Sawa.
Sasa mimi hizo hela za kuongeza kama zipo sina.
Ndio.
Ninachoomba nirudishiwe 400,000 zangu nilizompa Hosea ili nitafute mtu mwingine anipimie.
Ulizompa Hosea. Ndio. Sawa.
Asante. Ndio.
Nashukuru sana.
Nimeona nianze na la Hosea. Sisi kama wizara tumezuia Hosea asipewe kazi nyingine yoyote wakati DC anashughulika naye pale, na kazi ambazo ameziacha pending, maelekezo ni kwamba halmashauri ya manispaa ya Ubungo ianzie pale alipoishia Hosea, wahakikishe kila mmoja amepimiwa, amewekewa beacon na amepata hati yake baada ya kuwa amelipa. Kwa hiyo hilo ni jambo linalofanyika, na leo pale asubuhi Tuliwaita wapima wote ndani ya wilaya ya Ubungo na Hosea alikuwepo, na walikuwa na deadline yao ambayo imeisha tarehe 30 kwa mujibu wa maelekezo ya DC. Kwa hiyo niwaombe mwe watulivu, na mkurugenzi kwa sababu yuko hapa, na mna bahati, mna mkurugenzi mzuri sana na mchapakazi, na mna DC kijana. Sasa hawa wakianza kukimbia mambo yanakwenda. Namwelekeza mkurugenzi ahakikishe timu yake ya manispaa wanakuja kumalizia kazi zote zilizo pending ambazo zimeachwa na Hosea katika mitaa aliyokuwa anaifanyia kazi. Na hili lifanyike haraka kwa sababu bila hivyo wananchi wataendelea kulalamika. Na nikuombe kamishna msaidizi mkoa wa Dar es Salaam, hakikisha kazi hiyo inafanyika na watu wako site ili kazi iishe.